Sisi binadamu na karama tunazopewa na Mungu tunaweza tukafanya vitu vya ajabu sana, pamoja na kwamba tunatokea kwenye mazingira ya kawaida kama haya ya Mahambe. Mmekuja hapa kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa chama taifa, lakini nimetokea hapa. Mungu wetu ni mwema. Sasa leo tulisema tufanye misa ya shukrani, tumeifanya, tunashukuru sana. Na watu wa kwetu wakasema tukishamaliza misa tukafanye na mambo ya wazee. Hapa baba makamu askofu na baba paroko, hapa tuliposimama hapa, hili ni boma la mzee Mughwai. Hapa la mzee Lissu mbele mbele kule. Mzee Mughwai alikuwa mhomi. Mnakumbuka ile habari ya simba ya Samia? Simba wa pili, wala sio ya kwanza. Simba wa pili alikuwa hapa, anaitwa Mzee Mughwai, babu yangu. Ndio shujaa wa Kinyaturu aliyeua simba. Amelala mahali fulani kwenye majani haya. Mbele mbele pale kidogo ni kwa mzee Muro, baba yake Mughwai. Naye alikuwa mhomi, shujaa. Aliua Masai walikuwa wanakuja kuiba ng'ombe miaka hiyo, miaka karibu 120 iliyopita. Hawa kina Sosopi walikuwa ni maadui zetu. Kwa hiyo ukiua Masai mwizi wa ng'ombe miaka ile unakuwa shujaa, unakuwa mhomi. Sasa pale kwa mzee Lissu, alikolala mzee Lissu, mzee Lissu naye alikuwa mhomi, ameua simba na yeye. Kwa hiyo ni mahali penye watu jasiri jasiri wengi sana. Kama mnafikiri mimi ni jasiri, ni kwa sababu nimetokana na hiyo damu hiyo, au sio? Kwa karibuni sana kwenye hii ardhi ya Wahomi